Hebrews 13 verse 7. Who spoke the word of God to you? Somebody say worshipers. Wanafunuliwa siri ya kile kimepangwa.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili we Baba, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Baba, mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma.
Mambo ilipochacha kwa Daudi. Na hapo ndio Wakristo wengi tunachengwa na karate. I want to talk to some people here. Where do you go wakati vita vimechacha? Umeshinda vita kwa jangwa. Worshippers are never defeated in the battle.
Inua mikono sema Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Baba, Yesu, Yesu, unastahili Yesu Baba,
Hebrews 13:7 nimekuambia inasema, kumbuka waliokuombea, waliokunenea neno la Bwana na walio kutamkia maneno ya imani.
kuomba uniongoze Yesu, unastahili Yesu Baba, mwenye huruma Yesu,
Na hapo chini anasema hao imitate their faith.
inua mikono sema unastahili Yesu Baba, mwenye huruma, mwambie Bwana Yesu yastahili Yesu Baba.
Nawakaribisha sana wale mko hapa, wale mko nje ya Kenya, wale mko Marekani, wale mko karibu. God bless you. Na it's my pleasure that Mungu amekulinda hizo siku. We have had a wonderful time katika uwepo wa Mungu na tunashukuru Mungu sana. So karibu sana wale mko pale, share this broadcast with your friends. Napenda kuimba sana and we're going to have a song. Lazima wanambuso wakati tunaingia kazi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu, wote waingia kwake. Simuimbe, come on. Lango, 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 lango. Yesu ndiye lango hili, sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana. Concentrate Bwana, please. Lango, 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 hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango, lango la Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, Lango la mbinguni li wazi, ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa.
Ima Lango,
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Turudie verse 5. Ima ndugu tuingie, o lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango, lango ndiye Yesu Bwana,
wote waingie
kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. My name is Jonathan Musau, the pastor for Neno Evangelism Center, the city of Eldoret, the city of champions. We are grateful that you are watching. May the Lord bless you. Leo nataka kuongea about standing in the gap prayers. Kusimama katika pengo. Leo ni Saturday, kesho ni siku ya ibada. Na lazima ujue niko kwa ofisi yangu hapa Eldoret. Hii ndio inaitwa ofisi yangu. Niko na ofisi lakini siombeangi watu kwa ofisi. Lazima ujue kusimama katika pengo, because a lot of people wameangamia kwa sababu nobody is standing in the gap for them. My other name is Standing in the Gap. Kusimama katika pengo ni nini? Ni kwenda kumwombea mtu ambaye amekamatwa ama kumtoa mahali ambapo amefungiwa. I'm using the simplest terms possible because most people don't understand that mtu anaweza kamatwa. Somebody can be under captivity. Captivity ndio kukamatwa. Now, the Bible says in the book of Daniel chapter 12 and verse 4, in the last days, knowledge will increase. But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Knowledge shall increase. Knowledge itaongezeka. Na knowledge ikiongezeka hivyo hivyo, kama knowledge ya kiungu na kishetani zote zitapandanisha hivi. Sasa pastor yule aliniombea wokovu, hakuniombea kukuwa na TikTok, hakuniambia. In fact, we used to say Facebook is ni ya mapepo. Si ndio tulikuwa tunasema? And a lot of people used to fear joining Facebook because they thought they are joining a demonic thing. And so when knowledge will increase, 2 Timothy 3 verse 1 inasema the last days will be terrible times. Tuko katika siku za mwisho. Terrible times. Na tuko katika ile book ya Isaiah chapter 4. Ile inasema 7 women, 1 man. Na waseme kwamba sisi hatutaki pesa, hatutaki nyumba, tunataka jina peke yake. Tuko hapo sasa vile inaenda, because ukiangalia kama sasa boy child is very threatened. Very threatened. Tuko boys wachache sana. Very few. So we are living in very dangerous times. Na vivyo hivyo katika hizi siku ambazo tunaishi, lazima kutokee mtu asimame katika hiyo gap. Ndio inaitwa standing in the gap prayers. Friday ya leo huwa ni worship, Saturday huwa ni worship na kuombea watu wale ambao wanapitia ama wale ambao wamekamatwa. It's my prayer that we are going to access grace that is going to set us out of every trap of the enemy in Jesus' name. Now, jana nimepeana mfano ama I gave an example of a certain lady I met. Very good woman, a very wonderful woman. She used to have visions. Alikuwa anaona maono.
Alikuwa anaona vision za Mungu. Alipofika pale katika kipindi cha kuolewa, akaolewa na mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe. Mimi nakufundisha tu, alafu baadaye nitakuombea ukitaka. Usipotaka, that's okay. Wewe nisikize na upasi. Bas, akaenda siku moja kulewa na bwana yake. Hii story hata leo nimempigia, tumeongea sana. Akasikia roho yake ipendi, because roho wa Mungu akiwa ndani yako ni kama mimba. Mi najua mambo ya mimba, nimewahi kaa na mtu ako na mimba, I know. Nimewahi, na sikusema nimesema nimewahi ona vile mimba ina behave. Leo mimba inaweza taka mahindi, kesho inaweza taka maini, kesho kutwa inaweza taka uji, kesho kutwa ingine. Kuna mwingine aliniambia ati anataka vest yangu. Awe ananuza nuza. Alikuwa na mimba na usinuze nilikuwa nimetoa mimba wapi? Imagine mtu anasema yeye anataka vest ya Nancy. Awe ananuza. Mimba ziko na ujinga. So kuna mwingine akiwa na mimba hataki kula mayai. Tunaongea kuhusu roho wa Mungu akiwa ndani yako. Basi nimekuambia habari za huyu mtu alikuwa ananusa vest yangu. Akiwa na mimba ya msichana wangu. Ananusa vest tu. Asubuhi ananusa. What is that nonsense really? Ui, my father. Basi huyu mama akaenda akalewa, na kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake, akaenda wakakosana na Bwana. Akamwambia the husband, please don't take me for drinking again. And the woman was told, if you don't drink with me, then I'm going to leave you. Na kwa sababu ya kuogopa, akakimbia kwa shosho ya, kwa mama ya baba, mama ya Bwana. She went there, akafika, akashtaki bwana yake. Tunaambiangwa ukikosana na bwana yako, au watu wa kucancel watu kwa siku ya harusi. Kosana na bwana yako, usikimbie kwenyu, kimbia kwao. Basi akafuata hiyo. Alipofika kwao, mimi tukikosana nitaenda kwetu, kwa sababu najua kwetu. Siniambie niende kwao. Mimi najua kwetu. Mimi nitakimbia kwa Sabedi mbio, Sabedi, mama ninyo tu ninoka. Takimbia nikuje kwa mamangu. Sasa nataka tufundishane tu. Akakimbia, leo nimempigia akasema another very sensitive statement which I'm going to tell you. Akasema alipofika pale kwa the husband's home, mama yake akamwambia, hii kesi mimi siwezi pelekea shosho yako. Jana tulikuwa na pastor hapa, ni KDF, ni mzee, ni mkubwa wa KDF. One of my pastors ako kule Soi kwa Pastor Bet. Akasema na ni kweli ati pepo ya shosho, pepo ya guka inakuanga mang'aa sana kutoka. And I agree with that man. Shosho akaenda akamwambia, hey, unasema nini? Ati unasema? Ati unakataa kunywa pombe? Lazima ukunywe. Shosho akachukua maji, akachanganya na maziwa na akachanganya na pombe. Akafanya hivi yote. Acha nikuonyeshe na kofi hii. Vile hii concoction inakaa. I wish you can see. Anyway, ni sawa tu. Vile concoction hii inakaa. Akafanya hivi. Sikuja nikutemee. Akamtemea akamwambia, Wakamba wanasema ng'ang'anieni nao kuadhimia. Okay. Ati prr, mama ya fulani nimekubarikia pombe. Ati immediately akasikia kitu kimemuingia, akaanza kupenda pombe. We tumekuombea, tumesema, tumekurushia maji ile tunarushianga watu hivi na apostle. Mpaka tumekupiga na anointed water, tumekuwekelea mikono, tumekupiga makofi. Sasa nitakuuma masikio ndio upate adabu. Na haubadiliki. Alitemewa tu akasikia ameingiwa na kitu. It's a spiritual matter. Maandiko inasema, listen, in the book of 1 Samuel, is it 9 ama ngapi? Sikumbuki hapo. Inasema Na Sauli, when Saul met, was when he left Samuel, si chapter 9 amgapi? He left Samuel. Wakati Sauli alimwacha Samuel, he became another man, a new man. For the Bible says, and when one is in Christ, is a new creation. Mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe nini? Kipya. Alitemewa mate tu, kutemewa mate tu hivi. Eh? My God. Pombe akaniambia, "Pastor, napenda pombe. Nashukuru Mungu leo nimemwongelesha." Akaniambia, "Pastor, ni vile tulikubaliana, mimi sijakunywa pombe after I prayed with her." Can you imagine that? Can you imagine that? Na ni juzi tu. And so when you encounter God, when you carry God, you carry everything. My friend, ukiwa na Mungu unabeba kila kitu. Basi sikiza nikueleze tu kidogo tu ndio tuelewane, kwa sababu mimi nimegundua mambo spiritual yote, everything is very spiritual. Ukiona kitu kinatendeka in the physical, in the spirit kishatendeka tayari. Ukiona ni kana kwamba maisha yako imeanza kushuka spiritually, uliisha. Ndoto zako zikiingia, ndoto ni kitu cha kuaccess. Jana nimesoma maandiko ikanishangaza, eti ngao ya Sauli pia iliibiwa usiku akiwa amelala. That means ndoto zako, mali yako inaweza ibiwa while you are sleeping. Job 36:20, mimi napenda hiyo, ndio inafanyanga niende mkesha. Job 36:20, desire not the night when men are cut off from their place. Watu wanaondolewa kwa nafasi zao. Mi nimeanza tu kuhubiri, hata hakuna kitu nahubiri. Mimi nimeanza tu, ndio nimeingia shule sasa. Desire not the night. Kwa Kiswahili, usiutamani usiku, watu wanakatwa. Eh? Wapi ile panga yangu? Wanakatwa kwa nafasi zao, wanaondolewa kwa ndoa zao, wanaondolewa kwa kazi zao. I was in Nigeria 2014. Apostle Abel will tell you this. I prayed for a lady who said to me, when I nilipomwekelea mkono tu hivi, demons, lete panga au usilete, watu wanaona nataka kukata mtu kwa Facebook. Si vizuri, wamesema na kuanga na panga hapa, ukileta kisirani maombi mahali hivi panga inatembea. Sasa sikiza. Panga ile imejikunja hivi. Listen. That lady, you see a seat like this one, I'm sitting on this one. This is my office seat. Ati secretary wake alilipwa na mtu. Listen to this. Saa ingine beba anointing oil, enda kwa hiyo ofisi yako, panguza meza kwa jina la Yesu. Eh? Hawa masekretari hawa ni watu wengine wabaya sana. Nyinyi. Akaenda ati mtu akamlipa, akaweka juju kwa kiti hapa amekalia. Ati kukaa siku ya pili, the senior boss akamfuta kazi. So I went to pray for the lady. Who are you? Anasema mimi nilitumana wapi? Nikaweka kiti dawa. Dawa, vipi? Wewe ni nani? Mimi I don't know the woman. The demon said the exact name of the secretary and the exact name of the man who sent. One of the, alikuwa anataka promotion. Believe me, she was delivered. The following day, that man who had sent, huyu afutwe. Listen, kesho yake huyo akapatikana na scandal. After prayer today, body ikakaa ikampata na scandal, suspended. Maombi inabadilisha mambo. That's why I'm calling this one standing in the gap prayers. Maombi ya kusimama katika pengo. Una ndugu mlevi, simama katika pengo. Una mke msumbufu, simama katika pengo. Una bwana kasumbua, simama katika pengo. Kuna mtu alinipatia jina juzi na watu wamesema nimetukanana. Mimi nimesema kile niliambiwa. Ati akaniambia na attracting. Niseme ama niache? Niwache? Mtu anaweza ondolewa kwa nafasi yake. The Bible says in 2 Timothy, what I said is that terrible times are coming. Kuna majira magumu yanakuja. Mungu akusaidie sana. Pastor Roda, Mungu atusaidie sana. Kama mtu anaweza temewa mate. Sasa huyu mama leo nimempigia akasema, Leo pastor, unajua ndio nimeanza kufikiria. Mtu wake wa ndani ameanza kufufuka. Akasema na huyu shosho kama si yeye chanzo cha hii shida, kwa nini angechukua hiyo pombe anitemee na aseme nimelaani hautakunywa? Ati alimwambia nimekubariki kunywa. How can you send somebody to go and drink? Kote na maimbo maingi munoe. I wish Gen Z wangekupata wakusalimie shosho. Unawezaje barikia mtu pombe jameni? Is it sio mzuri? Hata wa maGen Z niko hapa wamesema sio mzuri. So let us pray tutoe watu kwa hii shida hii, sababu watu wamekamatwa. Mimi niliambia watu juzi, mimi kuna zile madhabahu napambana nazo kama mtu, kwa sababu mimi ni mtu. Mimi ni mtu na madhabahu mingi sana. Nimewahi vuta bangi, nimewahi kunywa pombe sana na bangi. My biggest demon ilikuwa bangi na wanawake mbili. Wakamba anasemekanga ni kamuti na kiveti. Mimi kiveti na bangi. Kamuti sijaishika ya mtu mimi. Sasa ilibidi mtu aje kuniokoa. Ndugu mmoja alikuwa ndo Musyoki wa Kimondio. Ndiye alikuja akaniambia, kamwana umonde no nginota angiwe. Kijana leo lazima uokoke. Nikamwambia mimi siokoke. Akaniambia tuokoke cha lazima. Nikabebwa na baiskeli usiku jioni. Huyo nikapelekwa kwa pastor. Nikaambiwa kijana piga magoti hapa, nikapiga. Inua mikono yako juu, nikainua. Nikaambiwa sasa sema maneno haya. Nikasema Bwana Yesu, Bwana Yesu. All of a sudden my friend nikabarikiwa na nikaokoka. You can change your tomorrow by prayer. What is standing in the gap then? It is the prayer that we make tonight so that we can save people who have been captured by demonic powers, by demons, by mapepo, by altars that have vowed to bring people down. That is a prayer we are going to pray tonight. And before we continue, listen to this. Listen to this very carefully. Sasa kama huyu mama, listen. Huyu mama ananiambia leo kama angejua yule shosho, kama angekuwa mtu mzuri, angembariki. Sijui kama unajua, do you know some families which they say that the grandfather, like where I come from, my grandfather Musau had two wives. He was called Musau like me. So wale mnanijua mnaweza jaza 1 plus 1 ujue shida zangu mingi sana zilitoka wapi. Together with that, listen to this, and because me, I don't fear, I don't hide my testimony. David said in the book of ngapi? Nimeandika hapa. Psalm 66 verse 18 and 20. Hebu tuweke hiyo. Psalm 66 verse 18 and 20. What does it say? Psalm 66, 18 and 20. Just watch. If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. If I had ignored my sin, the Lord would not have listened to me. Kama, the Lord would not have listened to me. 19. But God has indeed heard me. He has listened to my prayer. Kwa nini mimi hukupea testimony yangu? Why do I share my testimony with you? Hebu tuwekee na Kiswahili. Nikificha dhambi yangu, Bwana hata nisikia. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, basi Bwana asingenisikia. Hebu tafuta ile inasemanga he who hides his sin. Kuna moja hapo. Nikificha dhambi zangu. I share because kuna mtu ambaye somebody cannot speak about it and they feel like, kuna mtu aliniambia wewe unajua ulikuwa umeanguka siku nyingine. Nikamwambia yes, I fell. You must reach a position. Ukiona mtu hataki kuongea mambo yake, kuna kitu anaficha because anajua atarudia hiyo. So you must know how to cross some boundaries, to break some altars. I thank God nimeona Anna amesema najaribu kubomoa hizi altars. Ni mingi sana. Angalia. Msichana mmoja tulikaa, akaniangalia, akashindwa huyu pastor ni wa aina gani. Nikamwambia one, you need to know one thing. Niko na madhabahu ya kwanza, nilipata mtoto kabla nioe. Na hiyo ni mimi nilianzisha kwetu. Hiyo ni number 1. Number 2, nikaoa ikavunjika. Ati kwani ulikuwa umeoa? Sinakwambia tu ujuange na mapema. Hiyo ikaisha, nikajaribu ikakataa. From there nikaoa, mke akaaga. Ngapi? 3. Na zinakimbizana na mimi kama kitu kingine. Zinafukuzana na mimi, zinataka kuniweka chini, lakini hazitaniweka kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. We are in the last days. Watu wanaunganishwa. Mimi nakwambia zangu.
Wakikuyu wanasemanga menya shiaku, menya shiaku, we jua mambo yako na ukae nayo. Now listen, you must know how to break these things. Lazima ujue. Kwa sababu sasa mimi kama nilikamatwa, by the way, let me tell you. Mimi niliintroduciwa kwa sigara na wafanyikazi wa kwetu. Wale walikuwa wanachunga ng'ombe. Anakuja anambia, "Nwenda isimo, isimo." Unavuta kidogo. Unavuta kidogo. Inakuwa addictive hivyo hivyo hivyo. Na ma house girl ndio wengine ndio walimfundisha mambo ya mapenzi. Hai. Unajua? Kijito cha utakaso nizame kuoshwa mle na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Listen. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Kuni. Ongeza keyboard volume, please. Kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa mle na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu ovu ulionidhulumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa mno na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea narudi mwa mbinguni, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Sema kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa mle na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kujua Yesu wa msalaba. Kijito hicho, kijito cha utakaso nizame kuoshwa mno na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Sema kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni damu ya Yesu inaweza ikakuosha, my friend. Vile vitu tulifanya, kama tungekuwa tunahukumiwa na watu, hatungeona hata mbingu. I know where I'm coming from. I know my journey. I know it so well. And so I want to help somebody tonight who says, "Man of God, hii mambo nimepitia ni mezito sana." Nisikize tu. When God wants to use you, there is a process. Alitumia Paulo, alitumia malaya.
Alitumia mwanamke aliyempata, mwanamke Msamaria kwa kisima. Alikuwa na wanaume 6 na akaambiwa hata ule uko naye sio wako. Nisikize tu polepole, tuende polepole. Maisha ya Mkristo is a journey. Is a real journey. Ni kama mtoto aliyezaliwa. That's why we say I am born again. I am born again. Nimekuambia deal na maisha yako. Wewe mwenyewe uko na madhabahu, uko na kisirani, tafuta vile utatafuta Mungu. Tafuta tu Mungu kivyako. We tafuta Mungu kivyako. Ukimpata mbele yangu nisaidie. Praise the name of Jesus. Ukimpata mbele yangu nisaidie ukitaka. Anasema I am a hiding God. Ilikuwa ni Isaia ngapi? Anasema mimi ni Mungu anayejificha. Lazima umtafute. Lazima umtafute. Kuna wimbo apostle anapenda kuimba, unasema ulisema nikutafute. Ulisema nikutafute. Ulisema nikutafute. Ulisema nikutafute. Yaani tafuta Mungu bwana. Watu wanateseka. Mimi nimejionea mambo katika ministry ya deliverance. I wish unaweza tulia uone Mungu kwanza. I mean, I have no problem with those who don't want to listen. You can move on. I have no problem. Watu wanasema nakasirikanga, mimi nakuanga hivyo tu na mimi ni mimi. Najipenda tu sana. Standing in the gap. Standing in the gap prayers. Anasema nilitafuta mtu asimame katika pengo lakini sikupata. Sikupata mtu anayesimama hapo katikati. Niokoe watu. Hiyo familia yenu angalia vile inakaa. Just go back to your home and see how your family looks like. Nani ataiokoa? Nani ataokoa wa ndugu zako? Nani ataokoa watoto wako? You need to understand that. You have to go and stand in the gap. Useme, Lord, I'm here. Na hatujaitiwa kitu moja wote. Huyu amesema no apologies, hata mimi. Thank you. Kuna mahali tumetoka bwana. Na tusiposema kuna mtu atakosa kutoka pale. Lazima tukuambie ndio utoke pale. Mimi nimekuambia wachana na mabibi, wanawake. Hai, wewe ndio kongulia wewe. Tukulio longe. Lakini Bwana aliniokoa kabisa, nashukuru. Listen. Anybody can call God and God can answer. First Chronicles chapter 4 and verse 10. Mtu yeyote anaweza mwitia Mungu. Whoever calls upon the name of Jesus, of the Lord, shall be saved. Whoever. Sio Wakamba, sio Wajaluo, sio Wakikuyu. Whoever. Yeyote atakaitana jina la Mungu. Aseme, Bwana niokoe. First Chronicles 4 and 10. Jabez called upon God of Israel. O Lord, all that you may bless me and enlarge my territory, and your hand may be upon me, and that you keep me away from evil, so that no one may bring pain to me. And God granted him. God granted him. Mtu yeyote anaweza itia Mungu. Mtu yeyote anaweza ita mbingu na ikaitika. Kama malaya walimuita akawaitika. My friend, utaitikwa leo kwa jina la Yesu. Utaitikwa. Mtu aseme nitaitikwa. Mtu yeyote anaweza ita mbingu na mbingu ikamuita, ikamsikia. Jabez akaitana mbinguni. Akasema, Mungu nibariki. Mungu mkono wako uwe juu yangu. Your hand may be upon me. Hakuna kitu kizuri kama mkono wa Mungu kuwa juu yako. Watu wengine mikono ya shetani ndio inawakalia. Watu wengine mikono ya shetani ya mapepo. Nimekuambia alipuliziwa hivi. Look at this. Akapenda pombe, nimemeza hiyo. Kapuliziwa akameza, akapenda na hakuwa anapenda. Lakini nashukuru Mungu na hiyo kitu ikaingia kwa familia yao. Imechukua ndugu za bwana yake wote including the husband. Imechukua mpaka mtoto wake, ikaruka mtoto wake ikaenda to the son in law. Hey! Satani we, umutumanu muno na leo nakung'oa kwa jina la Yesu. Selective captivity. Whoever, tafuta hii inasema, whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Mtu aite Mungu leo anamwambie leo, Mungu, nataka kuitana kwa sababu ya ndugu zangu. Nataka kuitana kwa sababu ya ndugu yangu amefungwa jela. Nataka kuitana kwa sababu ya kaka yangu, dada yangu mlevi. Kwa jina leo naitana, ita mbingu. Whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Utaokoka my friend, utaokoka, utaokolewa. Watu waokoke bwana. Whoever, awe Mkamba aitane, awe Mjaluo aitane, awe Mgikuyu, awe nani, awe malaya, awe mlevi, awe womanizer. There is a womanizer about mwanamke anapenda wanawake, wanaume anaitwa manizer. Womanizer mwanaume, na mwanamke anapenda wanaume, manizer. Even you are, whether you are a manizer or a womanizer, manizer or weka hiyo scripture nisome. For everyone who calls on the name of the Lord shall be saved. Everyone. How then shall they call on him whom they have not believed? And how are they going to believe him whom they have not heard? And how are they to hear without someone preaching? That's where we are. Ndio nakuhubiria leo. Ndio nakuhubiria leo. Mimi sina, I make no apologies from where God has taken me from. I make no apologies. I repeat, no apology. 66 imesema hivi. Umepata ile whoever hides his sin shall be. Ukificha dhambi yako, my friend, utaenda. Utaenda. Lakini ukiitubu itaenda ikiondoka, itakuachilia. God bless you for coming on. Mungu akubariki sana. Remember I said my name is Jonathan. Unaweza niita, hata usinipee pastor, reverend, wewe niite tu Jonathan Musau ama Bro J. Niko hapa Eldoret City, the city of champion, the city of grace, the city of what? The fifth city in Kenya. Niko hapa. God bless you. Hii kizungu continues to be invented. Manizer, yes. Yeah, we have Pastor Njoki. Pole watu wamenikasirisha sana. Mimi saa ingine but nimewasamehe. Yes. Proverbs 28:13. You will never succeed in your life if you try to hide your sins. Confess them and give them up. Then God will show mercy to you. Always, nataka hiyo 13 tu peke yake. You will never succeed. Hautafanikiwa kama utaficha dhambi yako. Confess them and give them up. Imagine mimi sasa nimeshika chupa ya pombe. Nimekosea mtu. Kuna mtu nimekula mali yake. Ai. Praise the name of Jesus. Confess your sins. Actually, the Bible says confess your sins to one another. Enda kwa hiyo. Confess your sins to one another. Hata zingine si Mungu umwambie, unaenda kwa Mungu unamwambia, bana we, hapa nimekamatwa na hii. Confess your sins to one, so that the Lord, soma hiyo, weka hiyo tusome. Tubu dhambi zako kwa kila mmoja. So then confess your sins to one another and pray for one another so that you'll be healed. The prayer of a good person has a powerful effect. Maombi ya mwenye haki yana matokeo makubwa. Confess your sins to one another. Yes, hii inaitwa City of Grace, city number 5, na ndio niko hapa leo. Ukitaka kujua tuko wapi? Tuko hapa Transmart Supermarket. Tumesema knowledge will increase. Na ukumbuke maandiko yanasema my people perish for lack of what? Knowledge. And knowledge will increase. Good knowledge and bad knowledge. Now listen to this. Confess your sins to one another. Mimi nataka ufunguliwe kwa hiyo takataka imekufunga. Kwa jina, I came to stand in the gap for you. I came to proclaim grace for you. I came to declare that God is going to deliver you out of that stubborn sin that has vowed that you never cross in Jesus' mighty name. Kuna watu mmepigiwa mistari na shetani. Amesema hautawahi vuka hapo, akapiga mstari hivi. Akasema bando kwa kila hautawahi vuka hapa. Inua mkono wherever you are, sema nitavuka kwa jina la Yesu. Ile shida tuko nayo na Wakristo wa leo, the problem we have with our Christians today is because wanataka ule pastor atawamassage. You know, God bless you, you know, you're good. Me, siwezi kuambia you are good. Takuhubiria injili tu. Prove that you are good.
Utavuka, yes. Eliza, utavuka. Wale mko TikTok, follow my live. Shetani amepiga mistari. Can I tell you how it happens? Kuna kamtu kalikuwa kanaitwa Shimei. Shimei aliambiwa na Solomon, usiwahi toka Jerusalem, usiwahi toka. Siku moja kaambiwa sijui ni punda zake zilipotea au na wafanyikazi wake walienda, kaamua kutoroka. Na alikuwa ameambiwa siku ile utatoka tu. The day you leave Jerusalem, I'll kill you. Do you know what happened? Do you know what happened? One day, I don't know, the servants or the donkeys were running away. One of the two. All of a sudden, Shimei ran out to follow. Alikuwa amepigiwa mstari hivi. Never cross here. Alikuwa ameambiwa usipite hapo. Akavuka. Watu wengi uwao wakivuka mistari ya kishetani. Kuna mahali shetani alipiga mstari, hautawahi pata 10,000, hautawahi jenga nyumba, hautawahi fanya nini. Hiyo mstari unavuka leo kwa jina la Yesu. Mtu aseme amina. Somebody say I'm crossing. Lazima ujue kuvuka hizo, lazima ujue kuvunja hizo. Bas, ndio tuendelee sana. God can hear everyone. Do you know that there is a man called Jephthah? Jephthah was a son of a harlot, lakini ndiye alikuja kukomboa Waisraeli. Jephthah. Kuna kitu nikiomba juzi when I was in prayer for 3 days and fasting last week. God revealed to me something. It doesn't matter, listen, it doesn't matter where you are born. It doesn't matter where you are born. What matters is what you carry. Kile unabeba ndio ina matter zaidi. Aliye ndani yako. The Bible says, greater is he that is in me than him that is in the world. Nani alipiga hiyo mstari? Sio Yesu, utaivuka. Juzi nikuambia very soon nikibarikiwa naweza ita mtoto wangu Kaini. Kain. I have very interesting gospels. Kaini, let me tell you something. Kaini in Genesis 4, niwekee hiyo kwanza. Takuja kwa Kaini sasa ndio uone. Kijito cha umeipata? Unificha, unificha, adui asinipate, unificha, unificha mikononi mwa. Hiyo wimbo inaitangwa nini? Tufani, Tufani. 117. Mimi napenda kuimba sana. Oh. Utavuka leo kwa jina la Yesu. Just a minute. Nimekuja kukushika mkono tuvuke. We are going to cross. Somebody say I'm crossing. Shout I'm crossing. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hiyo wimbo ya kijito naipenda sana kwa sababu hiyo wimbo ya kijito, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera. Kiswahili sema bendera. Even if your sins are as red as scarlet, the Lord washed them as white as snow. God bless you for sharing the true God. That's not money oriented, just like others. Yes, thank you, sir. Dhambi zako zinaweza zikasamehewa. Your sins can be forgiven. Me, I'm a forgiven sinner. Yes, is that one? One Isaiah 1 and 18 and 19. Listen. Genesis chapter 4. You know you can change your story. Hata kama umezaliwa na mchawi, you can change your story. Hebu rudi nyuma kidogo tuanze number 10. The Lord asked Cain, where is your brother? Eba mwana mwenyu. He said, am I supposed to take care of my brother? 11. The Lord said, why have you done this terrible thing? Your brother's blood is crying out from the ground like a voice calling for revenge. 11. You are placed under a curse and can no longer farm the soil. It has soaked up your brother's blood as if it had opened his mouth to receive it when you killed him. You are placed under a curse. If you try to grow crops, The soil will not produce anything. You'll be homeless wanderer on earth. 13. Tuendelee bwana. 13, please. And Cain said to the Lord, this punishment is too hard for me to bear. You are driving me off the land and away from your presence. I'll be a homeless wanderer on earth, and anyone who finds me will kill me. 15. But the Lord answered, no. Anyone who kills you, 7 lives will be taken in revenge. So the Lord had put a mark on Cain to warn anyone who met him not to kill him. Undabijawe ndiwe? Mi najua Yesu anaweza badilisha story yako. Hata kama ni yeye mwenyewe amekulaani Mungu. Hata kama ni Mungu ametamka hiyo laana, anaweza akaibadilisha. Me, I know that. I know Mungu anaweza badilisha laana ya mtu ikarudi. Akarudi kubarikiwa. Akaambiwa umelaaniwa. You are cursed with a curse. Can you imagine? You are blessed under a curse. Cain akaambiwa umelaaniwa, my friend. Akasema, how can you curse me like this, Lord? Eh? Unawezaje? Now how? Yaani unamaanisha mimi nitakuwa homeless? If you read the same chapter number 4 pale mwisho, tafuta mahali inasema, and Cain begot Enoch, and Enoch built a city. Yule aliambiwa homeless alikuja kujenga city, not a house, a city. Akaambiwa Cain had a wife and a son, and the Cain built, eh? Cain and his wife had a son, that is verse 17, who had a son and named him Enoch. Enoch, comma Enoch. Then Cain built a city and named it after his son. What are you trying to tell me? Hata kama ni Mungu ameachilia laana, una nafasi ya kurudi kwake umwambie, Bwana, najua nilikosea, nilichukua bwana wenyewe, nilichukua mke wa wenyewe, nilikunywa pombe, nilikunywa bangi, nilikosa kukutumikia, sikutoa fungu la 10. Sasa naomba unirehemu. God is full of mercy. Mungu ni wa rehema. Mimi usiniambie mambo ya ati nitalaaniwa na nani. Hakuna laana itanipata, hakuna. There is no curse. There is no divination. There is no witchcraft itanipata mimi kwa jina la Yesu. Yule mtu aliyekuwa amelaaniwa, maandiko yanasema he built a city. Can you imagine, Sheila? Uliambiwa utakuwa homeless. Kesho sio nyumba, city. City. Ambia jirani yako, mimi naenda mbali bwana. Mimi naenda mbali. Mimi naenda mbali bwana. Nyenendete kwa saa. Dadhi kuraihu muno. Mimi naenda mbali bwana. Usijaribu kunikatizia safari yangu hapa. Safari yangu haitakatizwa na mapepo. Safari yangu haitakatizwa na laana iwe ya babu. Kama Mungu anaweza ondoa laana mwenyewe ile ameweka, ya shetani haitatoa ndani yako kwa jina la Yesu. I stand in the gap for you tonight. Nasimama katika pengo katika jina la Yesu na kutangaza ya kwamba hiyo laana haitakukamata, hiyo laana haitakushika, iwe ilitoka kwa nani ama nani, ya shosho, ya guka, ya marafiki, ya your colleagues, your business partners, kile wamekuwekea kwa anga hakitatimia in Jesus mighty name. Hakitatimia. Kama Mungu anaweza badilisha yake ile amesema mwenyewe, Mungu aseme hapana. Anyone trying to kill you, 7 lives will be taken. Can you imagine? 7 lives will be taken. 7 lives will be taken. Wakijaribu tu, Mungu anachukua watu 7, anawaua kwa sababu yako. Mungu anatupenda bwana. Mungu tuendete, Mungu anatupenda. Na mimi nakuombea upendo na Mungu visivyo kawaida. Laana hiyo wanakuwekea hiyo haitatendeka hiyo. Watu wa TikTok wanasema hivi, hiyo laana haitapata nafasi kwa maisha yako. Watu wa Facebook na watu wa YouTube nasema hiyo laana hata kama ilitoka kwa nani, haitatendeka. Listen, First Kings 21, first ama second. Nitafutie ile ya Ahab. Ahab turned to God. Niko na Bible hapa ile nimeandika hiyo. Wafalme 21. 21. 21. There was no one who was devoted himself to completely doing wrong things in the Lord's sight as Ahab. All at the urging of his wife. He committed the most shameful sins, worshiping idols as Amorites had done, whom the Lord had driven out of the land the people of Israel advanced. When Elijah finished speaking, Ahab tore his clothes, took them off, and put the sackcloth.
He refused food, slept in sackcloth, and went about gloomy and depressed. The Lord said to the prophet Elijah, "Have you noticed how Ahab has humbled himself before me? Since he has done this thing, I will not bring disaster on him during his lifetime. It will be during the son's lifetime that I will bring disaster on Ahab's family." My God. Hey! Mungu akamwambia Elijah, we sio kabaya yei, ukatavie Elijah, ukamwambia Ahab, enda ukamwambia Ahab, sitalete disaster during his lifetime. I will not bring disaster during his lifetime. It will be during the son's lifetime that I'll bring disaster. Listen, child of God, somebody, wherever you are, shout, "I will not face disaster." Katika jina la Yesu. I will not face disaster. Hallelujah. Eh? I will not bring disaster during your lifetime. Can you imagine? God can remove things. Nilikuambia that Mungu Yakobo alipomlaani Reuben, when Reuben was cast by the father, the wife who was married, there was the problem. There was a problem. Listen. Mahali unaweza olewa ukapata shida. Nisikize tu. Ahab aliunganishwa na mapepo ya Jezebel, akaanza kuua watu na kutumikia the Baals because of the wife. Jiulize ni nani mmeungana naye, jiulize nani mmeshikana na yeye, na Mungu akubariki. Nimemalizana na wewe leo. Kabla niondoke, kuna muujiza moja nataka nikuonyeshe. Kuna watu ambao natafuta ambao watanisaidia. Yes, type there and say, "I will not face disaster. I will not face disaster. I will not face disaster." Somebody, are you typing? Say, "I will not face disaster in my life." Sitapatana na majanga katika maisha yangu. Sitapata problem. Sitapata na matatizo kwa jina la Yesu. Tumemalizana, my friend. My work is to pray for you, to stand in the gap for you, to declare that you are God. You are God. God will arise in the right time to the glory of his name, in Jesus' name. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Basi tumalizie pale. Nataka tumalizie. Mungu akubariki sana. Umebarikiwa? I will not face disaster. Kuna ile niliandika ile ya my children and their children. Isaiah 60 what? Isaiah 65 and verse number 23, if I'm not wrong. Even my children will not face disaster. 65:23. Yeah. The work they do will be successful and their children will not meet disaster. I'll bless them and their descendants at all time. Hata watoto wako hawata face disaster in Jesus' name. Tumemalizana na wewe. Mungu akubariki sana. This is Standing in the Gap prayers. Mungu akubariki sana wherever you are. Neema ya Bwana iwe juu yako. Bas, nataka unisupport. Nina kazi nataka kufanya hapa Eldoret. You will not face disaster and your children will not face disaster. Mungu akubariki sana. You need to support me. Kuna kitu nataka kunitumia hapo. Useme, "Man of God, I'm blessed by that program." Mungu akubariki. Just send it to this number. Hiyo iko hapo ni 0721 763333. Mtu anitumie tu aniambie, "Man of God, I'm blessed na hiyo neno." Na sijakuambia ni lazima, ni usikie uguswe. 0721 763333. Are you blessed? 0721 763333. Andika hiyo hapo na Mungu akubariki sana. Wale wanaijua hiyo namba, andika tu vile mnaandikanga kule TikTok, sijui mimi, utaandika mahali na Mungu akubariki. Nzilani, okay, God bless you. Andika tu wale ambao mko pale na wale watu wa Facebook, hiyo namba iko hapo. Namba iko hapo tu, ukisikia kunisupport useme, "Man of God, hiyo neno imenibariki." Mimi nakutakia kila la heri. Nataka uone huu muujiza ambao Mungu alifanya. Mama mmoja alikuwa anaota. Hata mambo mengi yale nilikuwa nimepanga kusema sijasema. Mama mmoja aliota anaumwa na nyoka, my friend. Akaota akiumwa na nyoka. Ni kanisa nimefungua kule mahali kunaitwa Munyaka. Mungu akubariki sana. We are here. Hapa karibu na Transmart Supermarket. God bless you.
Mimi niliota na nyoka. Si kitambo, like juzi tu. Kama siku 5 imeisha. Ilikuwa inaniuma hii mguu.
Ilikuwa inakuuma?
Eh, alafu after kuamka nimekuwa mgonjwa sana.
5 days ago.
Yeah.
Shh, enda nyoka. Nyoka enda. Toa sumu. Toa sumu. Take it out. Take it out. Take it out.
Toa sumu na ugonjwa. Take it out. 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 Toa. Toa yote. Toa sumu. Toa sumu. Mwambie atoe. Toa sumu wewe. Toa sumu hiyo. Toa sumu hiyo. Toa. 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 Toa haraka kwa jina la Yesu. Na kung'oa. Enda kuzimu. Piga nduru ukienda. Bado. Bado piga. Piga. 4, 3. Yesu makofi mazuri. You are free, amka. Aliuma na nyoka na immediately akaanza kuwa sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe, niondolee kila kisirani kwa jina la Yesu. Father, I speak healing now in the body, in the spirit. Pokea maisha mapya, ndio hiyo. Alright, so Mungu awabariki sana. Namba, anauliza namba ni 0721. Namba ya kutuma hiyo ni 0721 0721 763333. Narudia 0721 763333. Ann iko hapo, nitakutafuta, nitakutumia tu. God bless you. Nataka tuombe pamoja sasa. Nipe worship please, na usifanye ile vituko yako. The normal beat. Unastahili Yesu, nastahili Yesu, nastahili Yesu, nastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, nastahili Yesu, nastahili Yesu, Baba yangu wewe, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, mwenye huruma ni wewe, nakupenda sana Bwana, unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba mwenye huruma, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo. Kuna watu wamenisikiza leo. Baba, naomba ili neema ikawafikie katika jina la Yesu. Natamka baraka kwako na nyumba yako, na kazi ya mikono yako ibarikiwe. Na wewe Mungu uonekane. Wewe Mungu uonekane kabisa. Natamka kubarikiwa kwako. Kila mistari iliyochorwa kinyume chako utaivuka kwa jina la Yesu. Kila adui amefanya kinyume chako leo kinaenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Baba, nabariki watu hawa walionisikiza na walio nyumbani. Kibali chako kikawe juu yao katika jina la Yesu. I stand in the gap for their lives. Nasimama katika pengo kwa ajili ya maisha yao. Onekana Jehova, onekana mfalme, na ukajitukuze. In Jesus' mighty name we pray. Lift your voice and shout amen. God bless you. See you tomorrow. We are in Eldoret City, hapa Transmart Supermarket, hapa Kenyatta Street. God bless you. Bye bye.
Kanisa la Neno Evangelism Center Eldoret la kualika kwenye ibada chini ya mchungaji Jonathan Musau.
Unastahili Yesu.
Ibada zetu ziko kama ifuatavyo. Jumapili, ibada kuu huanza saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 10 jioni.
In the name of Jesus, aliyelaani maisha yangu, I bring you down. I bring down every power. I bring down every spirit.
Siku ya Jumatano, Wednesday, kuna ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi pale saa 10 jioni.
Lazima umuite Mungu kama Yabesi akamwambia Bwana, naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu.
Siku ya Ijumaa kunao mkesha unaoanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi. Kanisa letu liko Eldoret Town mkabala na Transmart Supermarket kwenye Kenyatta Street. Tunawaalika kwa dhati mjiunge nasi katika ibada hizi, naye Mungu wa amani azidi kuwabariki. Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0721 763 333. Nyote mwakaribishwa.